Karibu katika EJN TV. Leo nataka niweze kuelezea ugonjwa ambao unaitwa tauni kwa Kiswahili, ila kwa Kiingereza unaitwa plague. Huu ugonjwa katika historia toka kwenye Biblia ni ugonjwa ambao yani kati ya yale mapigo 10 yaliyopata Wamisri, plague pia au ugonjwa wa tauni ni moja kati ya pigo ambao walipewa Wamisri ili waoneshe ili confirm the presence of the Lord. Umeona? Sasa tukuje katika hali ya halisi ya sasa hivi in the present days. Huu ugonjwa tauni au plague ni ugonjwa ambao unasababishwa na bakteria mmoja anaitwa Yersinia pestis. Umeona? Huyu bakteria ni gram negative rod bacteria, ni catalase positive. Sasa huyu bakteria yani huyu bakteria inakuwaje mpaka huyu bakteria anasababisha ugonjwa wa tauni? Kwanza waga kuna huyu Yersinia pestis ni zoonotic bacteria, kwamba ni ugonjwa ambao unahusika kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu. Sasa ugonjwa kwanza, the reservoir au organism ambao anatunza huu, ambao anatunza bacteria ni rodents. Rodents ndo kama panya. Sasa panya ndo anakuwa nao bacteria. Kwa hiyo kuna mdudu mwingine ambao ni flea, ambao ni insect, ambao anaitwa rat flea. Huyu rat flea akija akifeel a blood meal from a frog, from a rat which is infected with Yersinia, basi atamuingest. Akishamuingest basi akija akikung'ata wewe sasa, anakuwa anampeleka, anamintroduce ile bacteria. Kwa hiyo akishamintroduce ile bacteria katika mwili wako sasa, baada ya muda unaweza kupata matatizo tofauti tofauti. Unaweza kupata vomiting, swelling of the lymph nodes. Kwa hiyo kwa lymph nodes zinakuwa zina swell. Lymph nodes zote kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye shingo, huku kote pana swell. Una diarrhea, unaweza kupata pneumonia, maana muda mwingine zinaweza zina affect mpaka kwenye lungs. Unapata pneumonia, vomiting, umeona? Kwa hiyo hizo zote na ugonjwa ni mgonjwa ambao nipo hatari, upo una spread faster, very fast. Maana mtu akiwa ana tauni, ana ugonjwa wa tauni au plague, afa akiwa yenyewe amepata pneumonic plague, umeona, au pneumonic plague, anakuwa ana cough. Kwa hiyo unaweza kupata ule ugonjwa, unaweza kusambaa kwa mtu mwingine through coughing. Kwa hiyo ni ugonjwa fulani ambao unafanana kama vile corona type. Kwa hiyo unakuta through coughing zile droplet mtu mwingine kashapata. Kwa hiyo unaweza ka spread faster within a large area. Yaani upo very fast na unaua sana huo ugonjwa. Sasa ugonjwa zamani WHO waliripoti kwamba mlipuko wa ugonjwa wa tauni nchini Madagascar umeua watu 40 na kuathiri takriban wengine 80. Shirika la Afya Duniani WHO limeonya kuhusu hatari na kuenea kwa haraka ugonjwa huo katika miji mikuu wa Antananarivo. Umeona? Kwa hiyo ugonjwa ni ugonjwa ambao ulikuwa umesambaa sana. Na hapa nimeshaeleza symptoms zake. Lakini pia how can you prevent ugonjwa? Ugonjwa unao prevent kwanza kwa ku maintain sanitation. Kwa ku maintain usafi wa mazingira. So mnaacha nyumba zimekaa chafu chafu paka unakuta paka panya na paka wanaishi. Kwa inabidi umaintain sanitation katika hiyo area, na pia uweze kuspray insecticide ili kuua au fleas au rat fleas. Umeona, ili kuweza ku maintain, ili kuweza mambo yote yakae sawa, kuweza kuwatoa hao rats na pia kuweza kuwa kill au fleas. Maana hao ndio wanaosababisha sana ugonjwa wa tauni. Na ugonjwa wa tauni ni ugonjwa wa hatari. Lakini kama unao, kuna unajua bakteria waga wanakuwa killed by antibiotics, japokuwa wengine wanakuwa resistance. Kwa hiyo hawa bakteria unaweza ukawatumia, unaweza ukapiga kwa kutumia ma glucomycin au ma vancomycin. Zote hizi zinaweza zikasaidia ku kill huyu bakteria ambaye ni nani? Ni Yersinia pestis. Kwa hiyo asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike, usisahau kucomment. Asanteni.